Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya serikali kujenga daraja katika eneo la Manzese kwa ajili ya kuvuka barabara kwa waenda kwa miguu na kuepuka ajali zinazoweza kutokea hasa katika barabara ya mabasi yaendayo haraka, lakini bado wananchi wameendelea kuvuka katikati ya barabara hiyo bila ya kujali usalama wao. Kurasa leo imeshuhudia idadi kubwa ya wananchi wakivuka barabara hiyo ya Manzese bila kutumia daraja maalum la kuvukia, huku baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema serikali inahitajika sasa kujenga uzio katika eneo hilo ili kuwadhibiti wale wanaokaidi agizo la serikali la kuwataka kuvuka kwa kutumia daraja hilo.
Lakini ishu nakuja, mtu anaona avuke hapa kwa sababu ya umbali, anaona kama atakapovuka darajani anachelewa, japokuwa ni hatari sana kwa binadamu. Ila iko hivi, ni wazo zuri kutengeneza kitu kama hichi. Sasa sijui watafanyaje ili kuzuia hii hali, kwa sababu kwa binadamu kumzuia inakuwa ngumu sana.
Labda ningeshauri serikali ingefanya kama ilivyofanya Kimara pale, wangeweka nani ule uzio, kwa sababu binadamu ni mgumu sana kumdhibiti, unaona. Lakini ile ikiwekwa ile kidogo itasaidia.
Walishaweka fence ya mabati na watu walikuwa wanatoa mabati wanapita. Kwa hiyo ni vigumu sana watu raia wa kawaida kuelewa hilo somo la kupata darajani.
Wewe unafikiri ni kwa nini watu wanapita hapa chini badala ya kupita juu ya daraja?
Ni kurahisisha, yani. Kurahisisha hapa ni anarahisisha, kule ni mwingine miguu inasumbua.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tandale jijini Dar es Salaam wameikumbusha serikali juu ya athari na adha wanazopata kutokana na uegeshaji holela wa malori katika barabara ya Tandale sokoni na hivyo kutaka kuchukuliwa hatua za haraka. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema idadi kubwa ya malori hayo yanayoegeshwa hapo huku yakiwa tayari yameshapakua mizigo ya vyakula walioleta yanastahili kuondoka mara baada ya kufanya hivyo, lakini cha kusikitisha ni kuendelea kuegeshwa hapo na kusababisha msongamano mkubwa wa magari.
Wao wameharibu utaratibu, wanakaa upande zote. Kwa hiyo kitoka labda mgonjwa barabara katikati hiyo hapo, anafia hapo. Ukiwaambia atoe magari na kuambia hapa bado nauli. Kwa hiyo tunakuwa sisi ni kero. Wakae upande mmoja kama alivyopangiwa na jeshi la polisi. Hawa wanatupa kero sisi hapa mtaani.
Haya malori ni chanzo, yanapaki vibaya katika barabara hii, kwa sababu yameambiwa yapaki upande mmoja na yenyewe yanapaki vibaya, yanakuwa yanapaki huku yanapaki huku, kwa hiyo yanaweza kusababisha ajali barabarani. Magari yanaenda vibaya, mengine magari yanakaa vibaya, kama yanazidi yanatabidi akakae hadi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wadau wa sekta ya mafuta jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia namna ya kuondoa tozo zinazolenga huduma hiyo zinazotozwa kwao na taasisi mbalimbali za serikali katika vituo vya mafuta hapa nchini. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pamoja ulioshirikisha mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na madini EWURA, wadau hao wamesema tathmini zinazofanywa na taasisi mbalimbali kwenye vituo vya mafuta hasa vya rejareja wamekuwa na tozo kubwa tofauti na pato linalopatikana katika biashara hiyo.
Lakini vile vile kuna waheshimiwa wa mazingira NEMC, National Environment Management Council, ambao wanafanya environment audit, site visit, review charges, EIA certificate, approval and administration. Gharama zote hizi anatakiwa kuzilipia muuzaji wa rejareja, halipii OMC wake, ila muuzaji wa rejareja anatakiwa kuzilipa gharama hizi. Na environment audit, kwa interest ya kikao hichi, ili tuweze kupata guidance katika hili, environment audit ina range kati ya milioni 5 mpaka milioni 6.
Hizi tozo za weights and measure, OSHA na fire, mi nafikiri ni vizuri zaidi zikachukuliwa juu kwa upande wa wholesalers, na sababu itakayorahisisha hivyo ni kwamba mafuta yote ambayo yanaingia nchini hapa yanajulikana na yanapitia kwa wholesalers, na kwa vile wanaolipwa ni ofisi kuu za hivi vyombo, kwa hiyo tutakuwa na uhakika kama tunavyolipa Energy Fund, Road Fund na nini, ikichukuliwa hapa ni urahisi wa kulipwa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.